Mambo imekuwa mengi kwenye studio suddenly.
Unasema ghafla ushabandikwa reflector.
Hey.
Na nakwambia hiyo ndo itakuwa zawadi ya kesho. Chairman ameshaongea.
Sielewi vile nimevaa reflector.
Ghafla
Ghafla bivu. Jamani, Stephen Letoo, karibu sana kwenye studio.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo best kabisa.
Maanake jamani umebobea kwenye mitandao na kwa baada ya wewe kuwa kama unaitwa nini hiyo?
ni chairman Men's Conference.
Chairman wa Men's Conference.
Aha.
Hii ni self proclaimed ama umepewa na nani?
Hapana, hii baada ya wajua wanasema power is not given, it is taken.
Yes, definitely.
Na baada ya sisi kumpoteza mzee hayati mzee Kibor, tukasema sasa suala hili la wanaume lazima tulipeleke kwenye ngazi ya juu.
Kibor.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nikasema sasa mimi kuanzia leo tangu tumzike mzee Kibor kule Uasin Gishu, nikasema sasa mimi ndio mwenyekiti wa Men's Conference.
Next level. Ama majukumu ya kuyachukua.
Majukumu nimeyachukua, nimeyaweka kwenye mabega yangu kwa ujumla.
Okay.
So hii Men's Conference inafanyika lakini
Is it real?
Men's Conference has not been real during the time of Mzee Kibor.
Eh.
It was an online sensation. Sasa baada ya mimi kuchukua usukani, nikaamua kwamba sasa ile zawadi ambayo tutampatia mzee wetu Kibor ni kwamba ile ndoto yake ambayo ilikuwa tu kwenye mitandao, mitandao, mitandao kila Valentines, tuifanye ikuwe actualized. Ndio maana last year tulifanya our first ever men's conference kule Carnival, ambayo our theme ilikuwa mental health awareness.
Oh yes.
Tukapata washikadau mbalimbali wakikuja kusimama na sisi kuzungumzia wanaume kuhusu maswala ya mental health, depression, all that.
Mental health.
Na hivyo sasa mwaka huu hii ndio itakuwa conference ya pili ambayo itakuwa ikifanyika.
hii inafanyika wapi?
Tayari nimeshatoa taarifa muda mchache uliopita.
Mle msheshe huu ama ile ingine tuliona weekend?
Hapana, sasa nimetangaza rasmi maeneo ambayo Men's Conference itakuwa ikifanyika.
Eh. We, mambo nime.
Leo acha wajua Men's Conference is real.
Unajua?
Ni ile watu wengi
Nataka kuona kama iko real, maana sioni kama iko real.
Kwa hivyo itakuwa inafanyika maeneo tofauti tofauti.
maeneo tofauti tofauti. Mwendeo ukiangalia kwenye rafa yako hapo ya WhatsApp utakuwa umeona ratiba ambayo nimeichapisha kwamba Men's Conference itakuwa ikifanyika kwenye
Branches. Yes. All right.
Kwa wapi?
sehemu mbalimbali nchini.
Kwa kwenye
Kwa mfano katika kaunti ya Nairobi itakuwa Uhuru Park, katika mji wa Kitale utakuwa Kitale Mega Center, itakuwa pia Lodwar Town, itakuwa Kajiado mjini, Meru mjini, kutakuwa pia na Kitui Town, Busia Malaba, kutakuwa pia na Kisii CBD, Hola Center kule Tana River, Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Moyale Border Post katika kaunti ya Marsabit, pia Malindi Social Hall katika kaunti ya Kilifi, Egerton Njoro kwenye chuo kikuu cha Egerton, na pia Maseno kwenye chuo kikuu cha Maseno University, chuo kikuu cha Maseno.
Itakuwa Uhuru Park. Kitale. Meru CBD. Yes, sir. Yes, sir. Maseno University ama Maseno wapi?
So hayo ndiyo yatakuwa sehemu ambazo Men's Conference itakuwa ikifanyika.
lengo haswa ni gani sasa?
Lengo letu la mwaka huu ni men and safety, kwa sababu last year hapana, sisi hatutaki kukosa kwenda Valentine ama nini.
Ama ni men kukosa kwenda Valentine? Jamani Letoo.
Sisi tunajua wanawake mnapo celebrate Valentine's Day yenu, pia sisi wanaume tuko na siku yetu ambayo ni ya Men's
Hey.
Kwa sababu siku kesho watu wanajua ni kesho ni siku ya wapenda nao.
Conference.
Sasa ukisema watu wanaenda conference watakuwa na muda na wapenda nao.
Mimi kama mwenyekiti wa Men's Conference, hakuna mapenzi yanayozidi maisha. Ndio maana tumesema there is no need of me sending you a flower and then you are not okay either mentally ama haupo. Kwa hivyo ndio tumesema kwamba Men's Conference ni about mwaka huu ni about kuwa safety on the road. Let's take for example, mpenziwe amekutumia maua ya surprise. Alafu kisha maua ya surprise hiyo inapatiwa jamaa wa bodaboda akuletee nyumbani kule Ruiru, na yeye yuko ofisi CBD Nairobi. Maua, bodaboda guy amechukua maua, akifika hapo katikati ya Thika Road, kwa sababu hana safety kits kwenye bodaboda yake, anaanguka chini, maua chini yasambaratika, naye anapoteza maisha. La kwanza ni kwamba yule ambaye anangoja maua atasema kwani mimi sina mpenzi wa kunitumia maua, amenisahau the whole day. Anakasirika. Yule wa kutumana maua, mwanaume anasema kwani huyu mwanamke anamtumia maua, hata asante, hata thank you babe hakuna. Wote wawili hawajui kwamba maua yamepotelea hapo katikati, na aliyekuwa akileta maua ashafariki kwa sababu ya lack of safety kits. Ndio maana tulichukua statistics kutoka NTSA ambayo imetuonyesha kwamba Na Mwende, I've shared with you the graph. Imeonyesha kwamba wanaume ndio wanakufa wengi zaidi.
Naona kabisa
Huu ni nini ya mwaka mmoja, wanaume wamekufa wengi kushinda wanawake.
Kutokana na ajali za barabarani.
Kumaanisha hata usiku wanaume wanapotoka kwenye vilabu wakiwa wamelewa, wakiingia nduthi kwenda nyumbani wanafariki. Ndio maana hii graph yao iko nini? Iko juu sana. So what we said, there is no need of us sitting kwenye boardrooms tukisema men's conference tuko sawa, tuko sawa, yet kule chini we are losing a very huge number of men. Ndio maana tumesema wakati huu tunaenda barabarani, yani we are going on the field work, kwa sababu siku ya kesho pia
Lakini mbona sasa siku ya kesho?
Ambayo ni Valentine's Day.
ndio Valentine's Day. Tumesema ndio siku pia sisi tulichagua kwa sababu tuliona siku zote kwenye kalenda, tukaona hakuna siku ambayo tulitengewa sisi kama Men's Conference.
Huyo amekuja kutusumbua bwana.
Ndio maana tukasema wacha tuifanye hiyo siku iwe pia yetu ya na ikumbuke kwamba wa members wangu wengi
Members, akina Clemo ndio kama members wako sasa.
members, wajua pia everybody is a member of the Men's Conference.
Even women.
It is just your participation ndio labda.
Oh. Provided you are a man, you are a member.
Yes, you are a member by force. That's why hata juzi kwenye, that is why juzi kwenye taarifa nilikuwa naambia rais wa taifa la Kenya, Rais William Ruto, ndiye pia ni member wa Men's Conference kwa sababu ni mwanaume.
By force.
Stephen Letoo, unajua watu hawaamini kwamba wewe ni ule wanaonaga ripota kwenye umejiingiza kwenye men's conference kwenye kazi vipi?
Manake wajua wanasema kwamba kila mtu unapopata nafasi kamsaidie yule ambaye unahisi kwamba. Kwa hivyo pia sisi kwenye ulingo wa wanahabari tunapitia mengi.
Yes.
Last year kilichonishawishi sana tufanye mental health awareness ni kwa sababu kila kuchao kwenye newsroom zetu tunaambiwa a man kills wife, kills children, sets house on fire, commits suicide.
Yes.
So nikarealize kwamba mimi mwenyewe naangalia ama napitia ama natazama vitu vingi vinavyokuja kwenye news desk. Sasa kando tu na mimi kuziweka kwenye runinga na kusema kwamba this happened in Kirinyaga, this happened in Nyamira, this happened, nitachukua hatua gani? Kwa sababu lazima pia tutumie nafasi zetu tulizonazo ili kubadilisha jamii.
Yeah.
Kwa hivyo ndio pia mimi nikasema siwezi kuwa tu nikakaa ninaona maswala yanafanyika. Ndio maana nikasema sasa mimi ndio chairman wa Men's Conference na sasa nataka nifanye ni take care of the boy child.
Okay.
Naam.
Ngoja nikuulize. Kwa sababu umesema hii mtu ni kujichukulia. Kujichukulia nafasi, kujichukulia nafasi hii ya kuwa kiongozi pale kwenye men's conference.
Kujitolea.
Na ukasema umekuwa inspired na Kibora.
Naam.
Mzee Kibor yule marehemu. Na mzee Kibor tunamkumbuka alikuwa na mabibi wengi. Alikuwa na mabibi wengi kabisa.
Yeah, true, kweli.
Msukumo labda unatoka pia kwa ile lifestyle yake. Ama ni msukumo unatokana na nini?
Kumbuka tulikuwa kwa members wa Mzee Kibor, tulikuwa wafuasi wake sugu sana.
Sugu.
Na nilipochukua usukani na nikaandaa kongamano la kwanza kabisa lililofanyika kule Carnival.
Yes.
Sasa members waliokuja huku ambao walikuwa zaidi ya 600 hivi walikuja sasa na wakaniendorse.
600. Last year for real.
Wakaniendorse, yes, there are pictures online. You can Google Men's Conference 2024. It will bring you everything. So wakaniendorse sasa, ile wanasema kananga delegates walikuja na wakaniendorse. Sasa nangoja ile siku watasema Letoo, muhula wako umetosha, sasa mwingine akachukua usukani. Yeah.
Clemo, nasikia nafasi ipo. Wewe ni kweli unakuwaga polygamous?
Ni kweli mimi am 100% polygamous.
Yes.
Wake wangapi?
Kwa sasa sijajua nitastop wapi, lakini mimi naendelea tu kuongeza, naendelea tu kuongeza.
Lakini so far
Mahari anazidi ku nini na hata na la mno zaidi, la mno zaidi, la mno zaidi, la mno zaidi, nina harusi kubwa sana ambayo nimeiandaa ya chairman yangu kule Ole Ntimama Stadium.
Yes. Zaidi. Yes. Yes.
Itakuwa surprise kubwa sana, surprise kubwa sana. Kwa hivyo Ole Ntimama Stadium Aprili tarehe 20 nimeiweka kitu inaitwa Stephen Letoo's Public Wedding.
Kwa hivyo wanawake hawa wote ambao uko nao
Ndio surprise mtajionea hiyo siku.
sasa unasema wamefika wangapi?
Sitaki kutoa idadi kwa sasa, manake wanasema for security reasons ahead of the big day on April.
ama uende ukasha wengine nje pia.
Lakini ninachokijua siku hiyo bishop atakapokuwa anaunganisha kila kitu, hatauliza ni nani anapinga harusi hii, atauliza ni nani anahisi amewachwa nje kwenye ndoa hii.
Nakuuliza, uko na watoto wangapi nao?
Nina kijana barobaro machachari anaitwa Leyan Santino Letoo Aiden.
Kijana yuko sasa PP1.
Yes.
Kwa hivyo nguvu nazidi kutia.
Uko na mtoto mmoja tu? Na wanawake wote?
Sasa ndio surprise mnangoja, mnajuaje labda watakuja wote wakiwa wameshiba shiba.
Hey. Nakuuliza. We, mambo ni mengi. So kwa ufupi wewe kama mtu ambaye kabisa unasema kwa 100% polygamous.
No.
Hii ina maana kwamba pia unawarai wanaume wengine kuwa polygamous ama una msimamo gani hapo?
La kwanza mno lazima ujue pia mimi nimelelewa kwenye polygamous family. Kwa hivyo sisi kulelewa sisi yani ni kama tu chai cha kila siku. Lakini kwenye mental health assessment yetu tulirealize kwamba a lot of men wanaenda into mental health and depression kwa sababu wana mpango wa kando ambao wanawatatiza sana kifedha.
Yes. Uh-huh.
Unapata unajificha, unajifinya sana ili umweke mwanamke mwingine hapa ambaye hataki ujulikane kule Lavington, Kileleshwa, Kilimani, wapi, lakini watoto wako na ule bibi ambao ulimuoa mko mnakula shida kule Kayole. So a lot of men ends up in depression, wanajirusha kwenye magorofa chini. So tukawaambia wanaume, bana, usijitatize sana, usijifunge sana. Kuna option ya polygamy. Huyu akija anakutatiza, mwambie wewe sasa, wewe ni bibi wa pili, sasa tusonge. Kwa hivyo unaleta equity ndani ya familia. So hivyo ndio maana tulisema kwamba one of the ways of solving mambo ya wanaume kuchukuliwa, wanaenda kwa Shylock, wanachukua loan ili eti wamfurahishe yule ambaye hata tu usimtumie pesa cha kwenda kwenye vilabu Ijumaa, anasema I'll go public.
Unamwelewa?
Lakini kwa sababu wewe hutaki kuvunja ile ndoa yako ya kwanza, unasema hata wacha nikopeshe Shylock, wacha niweke gari wapi, wacha nichukue loan ili nifanye nini, ili nimfurahishe huyu. Lakini watoto kule wamefukuzwa school fees, hauna, unaambia mama tu ngoja ngoja ngoja, utangoja, utaulizwa fedha za school fees mpaka utasema wacha nijirushe, sasa imekuwa too much.
Nikuulize, wewe unasema kwamba wewe ni mtoto wa chief, baba yako alikuwa chief.
Okay.
Ulikuwa wamama wangapi pamoja na mama yako na watoto wangapi?
Sisi nyumbani tuko watoto 14. Watu kina mama wawili. Labda wangekuwa wengi zaidi, lakini babangu alifariki mwaka wa 2008. So angekuwa hai mpaka sasa lazima tungekuwa tumeongeza, lakini wale ambao alituachia tulikuwa 7 7.
Mmeongezeka. Kwa hivyo unasema akina Clemo, DJ Genius wote waongeze.
Wote wanao, si waongeze, wa officiate tu.
Wanao. Sasa kesho ni siku ya Valentine.
Aha. Siku ya wapenda nao
Lakini tuko naye studio Stephen Letoo.
ambaye ni chairman wa Men's Conference.
Anasema hizi siku event mbili zitakuwa zinaendana sambamba.
Sako kwa bako.
Sako kwa bako. Na
Ua kwa reflector.
jamani, na tuko hapa tunajaribu kumuelewa kwa sababu ametuma kabisa mpaka list ya wapi ambapo shughuli itakuwa inafanyika. So ati ya hapa Nairobi itakuwa Uhuru Park.
Mimi mwenyewe na mimi nitakuwa pande la Machakos Town pale.
Pale Machakos mtakuwa wapi?
Si ni hapo hapo ama?
Machakos, sijaelewa mtakuwa mnakutana wapi nyinyi?
Ni hapo hapo Machakos Town. Ama na Kitui Town.
Tumuulize Chaba ndio huyu.
Hebu angalia.
Watu wa Machakos watakuwa wapi exactly?
Sasa kuna mabadiliko kidogo na nita share bado.
Ai tena.
Tumerealize kwamba what we will be doing tomorrow ni kulaunch a year long.
Oh, kweli.
Yani hii campaign ambayo tunazindua kesho si ya siku moja tu. Hapana. Yani itakuwa kampeni ambayo itakuwa ya a year long so that we achieve maximum results.
Ni chama.
Kwa hivyo hapo nimekutumia post conference activities.
Naona.
Sasa baada ya kesho tarehe 16 tutakuwa na shughuli yetu kule Nyamira. Lakini tarehe 17 tutakuwa tumerejea shughuli tu ya reflector jackets kupea members wetu kule Bomet Green Stadium. Tarehe 23 Februari tutakuwa Nakuru. 1st March tutakuwa Machakos.
Clemo sasa hapo.
15th March tutakuwa Kisumu mjini na 22nd March tutakuwa Nyeri. Kisha tutafunga phase 1. Alafu sasa tujipange tena for phase 2. Maanake it's a year long activity ya kuhakikisha safety on the roads.
Stephen Letoo, kuna watu wanahisi kwamba wewe uko na ajenda. Hii tu kelele ya kusema men's conference, men's conference, unaifanya tu ili upate clout kwa sababu zako binafsi na ambazo huenda zikawa ni za kisiasa.
Kwanza kabisa, mimi ni mwanahabari wa juu sana katika kutoa ripoti za kisiasa.
Kweli?
Kwa hivyo kusema mimi ni mwanasiasa tayari ni sahihi, kwa sababu mimi hutangamana na wanasiasa kila kuchao. Na hiyo ndio kazi mimi hufanya.
Kabisa.
Na hata mimi kuchelewa kufika hapa, kilichochangiwa zaidi ni kazi ambayo nilikuwa nafanya leo, assignment ya kisiasa. Kwa hivyo ni kweli kwamba mimi hutangamana na kisiasa, na wanasiasa kila wakati.
Na wanasiasa.
Wale ambao wanasema wana
Unatumia
hisia tofauti, ni kwamba si sahihi kusema kwamba maybe ni clout, manake mimi tayari sihitaji kujulikana. Ninajulikana zaidi ya tayari ningetaka kujulikana. Number two, iwapo ni kisiasa, mimi sijakuwa na ndoto ya kuwa rais wa taifa la Kenya hata siku moja. Iwapo nitakuwa na ndoto zozote za kisiasa, labda itakuwa kule kwangu nyumbani, kule mashinani kwangu Kilgoris ama kaunti ya Narok. Lakini wanaume hawapo Narok peke yake, wako Kenya nzima.
Okay.
Ndio maana hata tulisema hatutaki kufanya vitu hivi hivi tu.
We.
Tunataka kuhakikisha kwamba tunatambulika na serikali ya taifa la Kenya. Ndio maana hapo unapona ni certificate yetu ambayo tumesajiliwa na the Office of the Attorney General under the Act on Social Services. So tayari tunatambulika kisheria. Hiyo inamaanisha kwamba tunatumia sheria za taifa la Kenya. Kumaanisha kwamba iwapo tunahitajika kufika mbele ya afisi hizo, tunafika na kuwajibika. Kwa hivyo si yale vitu tu mtu unajitokea tu unasema I'm chasing for a clout, I'm chasing for a clout. Mimi ni ndoto ambayo lazima itimie. That is why nilisema sitaki kufanya fanya hivi hivi. When we started our first men's conference kule Carnival, hatukuwa tumesajiliwa. Lakini tukasema kabla ya kufanya conference ya pili mwaka huu, lazima tukuwe tumefanya milestone angalau ya kuhakikisha kwamba tumesajiliwa, na vuguvugu hili letu la kuhakikisha kwamba tuko na well-being ya wanaume liko na utambulikaji kwenye taasisi za serikali. Isiwe tu pia tunafanya tu kazi kule chini ya meza kivipi kivipi. Ndio pia tukienda kwenye afisi hizi za serikali, kwa mfano NTSA ambao wamesema watasimama na sisi sana hapo kesho, tunaenda wakiwa wanatambua kwamba sisi ni muungano ambao tunatambulika na sheria za Kenya.
Okay.
Tukiachana nayo kutengamana na wanasiasa, wewe mwenyewe binafsi, je, una mpango ama ndoto za kuja kuingia kuwania kitu chochote kwenye siasa?
Kwanza kabisa mimi najiambianga kwamba tayari mimi ni kiongozi kule kwa Wamasai. Na kuwa kiongozi haimaanishi lazima uchaguliwe. Lakini kutambulika kwamba wewe unaweza saidia jamii kwa hili ama lile, tayari huo ni uongozi. Ndio maana kila wakati mimi niko miongoni wa wale ambao jamii likitaka usaidizi, kama kuna watoto ambao watataka kusaidiwa kwenda shule, kama kuna wagonjwa ambao wanataka kuchangiwa, mimi ni mmoja wao ambao nahesabika kwenye jamii letu la Kimasai kwamba yeye ni mmoja wetu kule Nairobi, aje nyumbani atusaidie. Kwa hivyo nimekuwa nikifanya hayo sana. Na wajua wanasema ukipewa baraka usipige teke. Siku moja Mungu akinitemea mate kutoka mbinguni kule aseme sasa wewe Letoo, wewe ndio mbunge wa Kilgoris, Letoo wewe ndio gavana wa Narok, Letoo wewe ndio seneta wa Narok, mimi alhamdulillah nitasema shukrani Maulana, manake iwapo hii ndio ndoto umenipa ni sawa. Kwa hivyo lakini kwa sasa my members wote nawaambia ukipewa baraka usipige teke.
Yes, sir.
Hata ukiangalia sometimes ukipata strange message ya kwamba hello baby I miss you, usipuuzilie mbali, lifuatilie kwa kina.
Kwani ukipata tu kwa mtu yote.
Lifuatilie kwa kina.
Ngoja nikuulize Stephen Letoo. Nakuuliza vipi? Ulifanya homecoming na hisi ni mwaka jana.
Naam. Oktoba
Oktoba.
Kwa nzito ile.
13.
Manake ikawa ni shughuli nzuri na pale ndio tetesi zilitoka kwamba unataka kuingia kwenye siasa. Labda tu kuweka wazi, what was that function all about?
The function nilikuwa nimejenga ikulu kwangu, jumba jeupe pepepe, na nilisema kwamba sitaki kuifanya iwe rangi sijui samawati, sitaki kufanya rangi, nilisema iwe rangi nyeupe ndio Maulana kule juu aliyenibariki aone mchana iking'aa.
Bila shaka.
Mimi nilikuwa nafungua hiyo siku nyumba, na pia nikasema Jamii baada ya mimi kumpoteza babangu mwaka wa 2008, niliona kwamba ndoto yangu imezima. Lakini jamii ikanishika, wakachanga shilingi 50, shilingi 100, shilingi 1000, mwingine akauza ng'ombe wake kuhakikisha kwamba nimesoma mpaka nikatimiza. Wakati huo nilikuwa kidato cha 3. Kwa hivyo kufikia hapa sasa inamaanisha jamii ilinishikilia sana.
Okay.
Na hiyo siku nikasema kando na kufungua nyumba ambayo ni mojawapo ya baraka zangu kazini, wacha niite jamii langu, majamaa zangu, tuje tusherehekee pamoja miaka 13 ya utangazaji nchini. Na iwe pia ni ya Thanksgiving, ile nawapatia shukrani kwamba mmenishika mpaka hapa. Mimi ni ule mtu ambao ukinisaidia lazima nirudi niseme asante. Kwa hivyo ndio maana ilikuwa housewarming stroke Thanksgiving. Na uliona watu walikuja kwa halaiki.
Maanake viongozi pia walikuwepo.
Walifika.
Ile sasa unajua nimeenda kwa mtandao niangalie nyumba yenyewe. Na nilivyoandika pale Stephen Letoo House, mambo yamekuja mengi. Lakini kila kitu ambacho nashuhudia wazi ni jinsi picha nyingi za mabinti.
Walikuwa wamejitokeza.
Picha zake nyingi ni za mabinti. Sasa wewe ndio unapendwa na mabinti ama wewe unapenda mabinti sana? Kwa sababu picha kama zote huku nyingi tu ni mabinti, mabinti, mabinti.
Mabinti tu.
Mabinti ndio mimi unipenda zaidi. Na reason tu ni moja, kwamba nilirealize kwamba psychology ya kina dada ni kwamba wanapenda uaminifu.
Yes. Mm-hmm.
Kile kwamba yani iwapo wewe ni polygamous, usifiche chini ya meza ukaja ukamdanganya mtu sijui oh ni wewe peke yako nini nini, hawapendi hiyo.
Yes.
Akina dada nyinyi mwendee mnapenda iwapo wewe ni polygamous unasema mimi ni polygamous, nikubali hivyo.
Wazi.
So ndio maana unaona wananipenda kwa sababu wengi siku hizi wananiita chairman, uko sawa, unasumbuliwa ama tuingilie kati. Kwa hivyo wanachokipenda zaidi ni kule kusema ukweli na kuambia ukienda useme unakatia huyu leo, unamwambia na ujue si wewe peke yako. Yeah.
Tufungue laini za simu. Members, Clemo, mna jambo la kusema kwenye studio members? Members.
Sema anashamaliza.
Kwani ama anatoboa siri za ndani?
Hata ni ushauri tu anazidi
Lakini na saa, ushauri na saa mzuri tu.
sasa anazidi kutupatia.
Nimeupenda ushauri huu. Kwa hivyo unasema kwamba usifikiri uko peke yako.
Hapo weka mambo wazi.
Naam. Ndio, kama wewe ni wa kutoweka ukatoweke. Hatutaki ikafika mahali enye inasema akiona message fulani kwenye simu anaanza kwenda sijui chumbani kuchukua kisu ama sijui kuchukua nini ama maji moto. Hapana. Ndio maana tunasema kile tunataka ni kuhakikisha kwamba vifo vya wanaume vimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na mojawapo ya yale mambo kando na barabara kufa ni kwamba pia wanaume hufa kwa sababu ya mauaji. Wengine wanawekewa ile stili kwenye chakula kwa sababu umeona ni kama sasa mapenzi yako yanaenda kwingine. Heri ujue kwamba si wewe peke yako, heri ujue kwamba mimi nina wake wawili ama watatu na watoto wapendane. Nilikuwa nimesema muda mwingine huko kwamba co-wives wajuane ni muhimu sana. Co-wives wajuane ni muhimu sana, very important.
Lakini kwa hivyo unasema tarehe 20 yako wewe ya kuweka wazi kila mbibi uliye naye.
Na Bishop atasema ni nani anahisi amewachwa nje.
Hebu members wapigie simu ende zake huyo. Lakini ngoja nikuulize, so kesho exactly what is happening for men's conference?
Kesho what's happening for men's conference, tumesema hatutakuwa na kongamano la kuketi chini.
Okay.
Kongamano letu litakuwa kwenye Uhuru Park, ndio maana tumeweka Uhuru Park. Hatutakuwa na viti vya kukaa, hapana. Members wetu ambao watakuwa wameshow up watakuwa na reflector jackets ya kuequip the boda boda riders. Ndio wakienda kuchukua maua hiyo ambayo wameambiwa wa deliver, wawe very much equipped very well.
Oh. Kama hii nimevaa sasa.
Kama hii yenye tumekupa sasa. Iwe umekuwa equipped very well na maua hiyo imfikie yule ambaye anatumiwa jinsi ilivyokuwa.
Okay.
Ndio maana hatutaki upate mtu tu anachukua reflector. Ndio maana tunasema kama jinsi mwanaume akitoka kwenye klabu usiku, unaona wengi wanakimbia wanapaka gari kwenye kando ya nini? Kando ya chemist. Unajua kuna shughuli anaendea pale ya kinga. Si ndio? Yani ndio tumesema theme yetu ni men, theme yetu ni men and safety.
Chairman. Unashangaa naenda wapi?
Safety ikianzia kule chumbani, pia barabarani twende safety. Ndio tunataka jinsi unavyokuwa conscious, unaenda una park kando ya chemist kufanya shughuli yako kuchukua yale necessaries. Pia tunataka huku barabarani kuwe na hiyo mentality.
Tools.
Kwamba ukipanda pikipiki pia na wewe upewe hizo tools, kwamba nipe reflector yangu na nipatie nini na unipatie helmet yangu.
07. We? Nikuulize, yani vyeo vinarushwa, mamlaka yanarushwa left, right and center.
Na mambo ya serious unasikia?
Huo ndio utamu wa kuwa appointing authority. Hivyo ndivyo rais husikia.
Wewe.
Hivyo ndio rahisi sikia.
Rais anasikianga namna hiyo. We, so kwa ufupi unawaambiaje wanaume sasa?
Nawaambia wanaume Maneno ya mwisho manake tuko busy this afternoon kwenda kuchukua zile merchandise zile kutoka wale ambao wametudonatia.
Maneno ya mwisho ukiondoka sasa.
Kuna wale ambao wana drop reflector jackets kule Parliament Road, ofisi yetu kule Mfanga, tuko na ofisi.
Mko na ofisi?
Naam, tuko na ofisi.
For real?
We have an office with a physical address. Wale ambao tayari wana deliver ama wanasema nini? Wale ambao wanatuletea merchandise kama reflector jackets yenye iko physical, wanapeleka afisi zetu kule Mfangano House, kule Parliament Road. Na pia kuna wale ambao wanasema sisi hatuwezi kulete, kuna paybill ya kununua ma reflectors tumewawekea pale kwenye mitandao. Wao nini zetu ziko all open, na kufikia sasa we can assure you Mwende that
Mnataka wadhamini kama sisi.
between now and December tunataka tuhakikishe kwamba tumewafikia wanabodaboda zaidi ya 300,000.
Yes. Okay.
Ndio maana tuna push kabisa kuhakikisha kwamba swala hili linapata partners wengi, partners including hata kwenye media houses ambazo tunafanya. Na sisi tumesema sisi hatutaki eti sisi tujibrandie.
Okay.
Kama umebrand duka lako hapo, sisi we are interested with the reflector. Manake reflector si hiyo nguo, reflector ni hiyo kitu ambacho ikipigwa taa ina reflect kwamba huyu ni abiria ama huyu ni dereva wa pikipiki.
Oh.
Kwa hivyo la mno zaidi ni kuambia kwamba wanaume pia hiyo siku itakuwa pia ni siku ya kutoa pole kwa akina dada wetu.
Okay.
Tukimaliza kule Uhuru Park tutakuwa tumewapatia wale waendeshaji bodaboda maua moja moja watakayokuwa wakiendesha pikipiki kupita Moi Avenue, kupatia ladies yeyote ambaye atakuwa kule kwenye CBD pole, kwa sababu kumekuwa na a lot of femicide for the last 2 months, na akina dada wamekuwa wakiangalia sana, wakinyoshea kidole cha lawama upande wetu wa wanaume, kulingana na watu wanaenda Airbnbs wanafanya vituko kule alafu sasa jina mbaya inakuja.
Pole ya nini? Okay.
Sasa kwa mfano nimeshapata data kwamba the number of Airbnb bookings ya my members imeenda chini sana kwa sababu hakuna yule anayekubali kwenda kule. Kwa hivyo sasa we want to regain confidence kwa kina dada wetu, na hiyo siku pia tutakuwa tunatumia kuambia pole. Sitaki member wangu hapa akituma message anaambiwa stop texting me. Sitaki hiyo kama mwenyekiti, kama chairman wa Men's Conference. Ndio maana
Kwani Clemo ameanza kupata messages za Stephen, shukrani sana kwa kuja.
tunashukuru. Asante,
Shukrani kwa
Tuko
asante sana.
kuja.
mbele.
Asante.